Mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Ujenzi wetu wa underground ambao tuko nao Gorani, Kimara Gorani, kwa sasa hivi naweza kusema tumeshapanda kwenye hizi kozi za juu sasa. Umeona bwana, tushapanda kwenye misingi ya juu. Kule chini naona tunamalizia malizia tu baadhi ya sehemu, baadhi ya kuta, lakini kimsingi ni kwamba kwa sasa hivi tunapanda juu. Na kama ambavyo unavyoona kwenye ujenzi wa huku juu tumeshaanza ukuta hapa na kuta baadhi ya kuta katikati tumeshaanza kupanda nao. Lakini kwa sasa naweza kusema sehemu ngumu ambazo zilikuwa zimefanya kidogo zoezi kuwa gumu ama kuchukua muda, sehemu ya kule chini kwenye zile apartment, naweza kusema kwa sasa hivi deal done kwenye swala zima la kujenga. Kwa hiyo kipengele ambacho kimebaki ni kupanda huku juu. Baada ya hapo tuweze kufanya sasa installation ya kuanza kupiga ile tunaweza kusema boxi, kwa maana ya marine board zihusike, mbao zihusike, ambayo lile zege lake la kule, ile slabu yake ya kule inakuja kuunganika na msingi wa huku kwenye swala zima la msingi wa chini. Kwa hiyo baadaye inakuwa ina combination, mkanda wa huku ambao tunatumia kwenye msingi ndio unakuwa unaenda mpaka kwenye ile level ambayo unaiona pale. Kwa hiyo nyumba yetu sasa hivi unapata picha. Nadhani hapo muda wangu ushaanza kupata picha. Kama ni mdau ambao unanifuatilia long time tangu naanza hii project, utakuwa kuna picha fulani ambayo umeipata. Yaani msingi sasa ushaanza kumatch. Yaani tunaanza sasa, baadaye utaona hii nyumba imeinuka yote. Yaani huku kumeinuka kuna level pamoja na kule. Lakini ukija huku sasa unajikuta unatumbukia ndani. Ndio maana ya kusema hii ni underground. Sasa kuna watu wanavichukia viwanja vya sampuli hii. Umeona, na hii ndio baraza yake. Kwenye hii underground hii ndio baraza yake. Umeona, ina baraza yake kabisa ya uani. Hiki hapa ni sitting room chake. Umeona bwana, ukija hapa kuna kikorido ambapo ukija huku unakuwa unaingia chumbani. Hapa kuna chumba hiki hapa single, chumba kikubwa tu cha maana kabisa. Umeona bwana, hapa kuna kikwapa kinakuja ambacho kina match na kile pale. Ukija huku kuna korido ambapo hapa kuna, hii ni public toilet ya maana kabisa. Alafu huku kuna master. Unaona bwana, hii ni master ambacho choo chake ni hiki hapa. Kwa hiyo huku kuna, naweza kusema kuna vyumba viwili vya kulala na sitting room, yani ipo complete. Kwa ujenzi huu uzuri wake ni kwamba unapata nyumba nyingine chini. Yaani unaotesha nyumba nyingine kwa chini. Kwa hiyo sasa hivi tunahangaika na hii misingi ya kupanda nayo huko juu, ambayo sio kipengele chake sio kikubwa sana. Kwa hiyo kwa watu ambao pia wanatamani kupata nyumba za biashara, unaweza ukanunua eneo kama hivi ambalo lipo kwenye kichuguu chini, ukaweza kumweka labda mpangaji ukapata pesa, alafu huku juu ukaishi mwenyewe sasa. Umeona bwana? Aha. Na mpangaji wako hata usikutane naye wala nini, akawa anatokea huku. Lakini kwa mtu ambaye utatamani pia kuwa na nyumba ya chini na ya juu, basi unafanya tu underground ambao huku chini kuna watu wanakuja kulala, unakuwa na sitting room yao au sitting room yako mwenyewe, afu juu huko nako kuna mambo mengine yanaendelea sitting room, kwa sababu ramani ya chini kwa upande huu vinafanana na vya juu, japokuwa juu kutakuwa kuna mambo mengine kwa sababu ya eneo lile kule la juu. Kwa hiyo kama hii nyumba ngazi yake itakuwa hapo. Kwa hiyo huyu mteja wangu hapa atakuwa anapitia ndani kuja huku chini, kutakuwa kuna ngazi hapo kwenye hiyo korido. Nadhani mpaka hapo umenipata mdau wangu. Umeona bwana, tuendelee kuwa pamoja. Kama utakuwa bado haujasubscribe, fanya subscribe ili uweze kupata elimu. Hii ni elimu ambayo nakupa. Tusiuogope ujenzi wa maeneo kama haya yenye vichuguu. Una faida yake, lakini faida yake ni kwamba unatakiwa uwe mtu ambaye una nguvu kidogo, yani uwe na pesa kidogo, kwa sababu ni gharama, sio jambo dogo. Nikimaliza hii project kwenye hatua hii ya msingi peke yake, na nikimaliza hii project mpaka kwenye, kwa sababu mkataba wangu mimi mpaka kwenye zile kozi tatu za juu, nitaeleza budget ambayo nimetumia kwenye hii nyumba, ili na wewe uweze kupata picha ni namna gani ambavyo unaweza kumaintain nyumba kama hii endapo utakapotaka kujenga. Lakini tumehakikisha tumefanya kazi kwa ubora. Kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa, tumeotesha nguzo ambazo zina milimita 16, nguzo za kujengea ghorofa. Nguzo zetu ukitizama zote ni milimita 16 hizo. Lakini chini kuna base za kutosha, kuna hiyo slab ambayo kuna hiyo nini zege ambayo tulimwaga chini kwa upande huu wa underground. Kwa hiyo tunapozungumza hapa, hata budget ya chini ya hii underground ya chini kwa upande huu wote, maana yake lafu floor ndo hiyo hapo. Maana yake hana tena sababu ya kuweka lafu floor, hapa ni kuweka tu tiles basi. Huku juu sasa ndo tutakuja kuweka kifusi na kupiga kama ni zege ama ni lafu floor, lakini kimsingi ni kwamba huku chini akishaweka kichanja hivi, Akishaweka kile, tukishamwaga slabu yake huku chini panakuwa pashakuwa pamewekwa lafu floor, kwa maana ya zege ya chini ishawekwa. Kwa hiyo kipengele ni tiles, plaster na kufanya mambo mengine. Kwa mpaka hapo nadhani wadau wangu mmenielewa vyema kabisa. Hii ndio ubora wa kufanya kazi na Mr. House Building Solution. Mapungufu tunayo ya kibinadamu, lakini tunahakikisha mdau wetu tunakupa kile unachostahili, na kazi zetu huwa tunapost. Nashangaa unakuta mtu anasema kazulumiwa, labda kaibiwa na fundi au kakutana na watu matapeli. Sasa wewe unaona posti kama hii, watu wanaanza msingi, watu wanamaliza kujenga, watu wanauza kazi. Sasa unaanzaje kwenda kwa matapeli? Lakini ndio hivyo, sikio la kufa. Unakuta mtu mwingine haelewi. Umeona bwana, unakutana na mtu kaposti tu kazi siku mbili tatu, ushambapatikia, unampa kazi. Fanya research ya kutosha, mdadisi mtu, angalia posti zake, soma komenti zake, wadau, ile nani yake na kujaje return yake ya comment na nini. Utajua kwamba huyu mtu yuko real ama huyu mtu kuna magumashi. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.